Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwa kusikia mazuri yaliyotokana na kitabullah na hadith za Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mazungumzo yaliyokuwa yakitembea katika kila bab, kila mlango, na yote ni kumjenga na kumlekeza mwanadamu katika maisha yake. Wasia tuliosikia hapa ndio wasia wa Qur'an, ndio wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na al-urf ndio maisha. Sisi sote huishi kwa urfu, kwa sababu urfu ni kama namna iliyoeleza al-akh Said Saleh Ba Hassan, ambaye Mungu atambarikia kheri kuweza kuidumisha darasa kama hili ya kuweza kuleta faida nyingi kwa mwenye elimu na wakatikati na hata ule ambao kwamba sikuwa na chochote, bila shaka kufaidika katika mahala kama hapa. Kitu ambacho mimi napenda kufahamisha hasa upande wa mali au upande wa kutoa wasia baba au mtu mwingine, yataka mtu katika kuandika ule wasia aandike nimempa, usiandike mimi nikifa hii nyumba apoe fulani, mimi nikifa hili shamba apoe mtu fulani. Wasia kama hunu itakuwa ni maukufu, makufatun, utasimamishwa hadhihi alwasia, kwa sababu umehusia baada wewe kufa. Na maiti siku zote akishakufa huwa hana chochote, na ndio kaona wakati wa Saidna Umar bin Abdul Aziz, wakati walipokuwa watu wazungumza kwa mgonjwa na ule mgonjwa akafa, na kulikuwa na taa ikiwaka kaharaba, ile taa kama taa kikopo. Alipokufa wakasema izimwe, kwa sababu sasa tulikuwa tukitumia taa ni yake huyu, alikuwa uko hai, lakini sasa amekufa, mpaka mawarithi ndio waiwashe hii taa, kuonesha uadilifu. Na mtu wote kuhusia asiusie tu hizi fanya ni kadhaa, mimi nikifa, mimi nikifa, la, toa mapema, nimempa. Hakuna sheria kusema apowe au nikifa mumpe. Toa kabla ya kufa kwa kilma cha kwamba nimeweza kupitisha mimi. Mimi hii ni nyumba nimempa fulani, nimempa. Kama kuoa. Kuoa mara nyingi utaona mtu ozesha kwa lugha ya Kiarabu, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin bisan. Hapa utaona kuna tofauti zawajtuka na uzawijuka. Kwa wenye nahau watatambua hii ni fi'lu madhi na hii ni fi'lu mudhari hal au mustakbal, ni zitu mbalimbali. Huwezi kumwambia mtu uzawijuka, ile ni kama kumpa habari, yani kwa tayari sasa mimi nitakuozesha, sio imeweza kupita. Ni kama kumwambia alana uzawijuka, sasa mimi nakuozesha uwe tayari, lakini atakatumie neno zawajtuka, nimekuozesha, sio uzawijuka na kuozesha, ile wa hujamuozesha. Na ndio kaona jawabu imekuja kabiltu nikahaha, kabiltu kwa sababu yafungamana ile tamko la ile khitabu yake aliyomkhutubia, pana kafu ya khitab na yaul mutakallim zishikane. Na wasia yataka mtu awe amepitisha kwa tamko la nimempa, sio nikifa apowe. Itakuwa hapa ikiwa imepita thuluthi, wasia ukipita thuluthi mpaka ushauriane wenye kurithi. Jamani, baba ametusia tumpe huyu, lakini wasia wake thuluthi imepita. Je, Tukubaliana tumpe ziada ya thuluthi. Mawarithi wakipitisha tumpe, kabuli. Wakikataa, mmoja tu akikataa, atapewa ile ile thuluthi, nyingine zitarithiwa kwa sababu hazimo ndani ya ile thuluthi. Ikiwa mzee kutoa, hiyo ni shauri yake, lakini kama mumpatie nikifa, basi wale mawarithi wataangalia ziada ya thuluthi, wakubaliane tumpe sawa, ngine hataki basi. Kama deni mathalan, amekufa maiti na alikuwa amdai ule alokufa. Jamani, kama kuna mtu wote ambaye huyu maiti alikuwa adaiwa au amdai, atufahamishe. Mmoja akasema katika mawarithi, la, mimi nimesamehe wanaomdai babangu, na ile hali kuna ndugu. Haiwezi, lazima ukubaliane mawarithi wote, tumekubali sote kusamehe deni ya baba yetu. Hawezi mtu mmoja kusema basi mimi nimesamehe kila anayemdai baba, la, mpaka wote wakubali. Na kia kuna wanawake wakaulizwe nyumbani, baba adaiwa na tutaka kuwasamehe. Mmoja akisema lazima alipe deni, deni zote lazima zilipwe, ila ule aliosamehe. Ikiwa yeye amesema upande wangu situkui, hiyo masala mbali, sababu sheria haimwangalii mtu, huangalia ile sheria namna iliyopitisha na ile hukumu. Na ukawasia ni namna hiyo hiyo. Ama kuhusia kitu baada ya kuhusiwa, ule ambao aliohusiwa akakhalifu katika akakitia ndani ya wiratha, na ile hali kwa ndani ya thuluth, ile ni haramu, haiwezi kurithiwa thuluthi aliohusia baba. Wakapigana mayowe kwamba hatumpi hii nyumba au hatutoi wasia unu, wakarithi, watapata madhambi wale ambao wenye kuvunda wasia, sababu imo ndani ya faradhi ile lazima ipite. Hizi ni zitu yataka tutanabai sana katika kuandika na katika kuoa na katika kupitisha na katika kukubali, sababu sheria yaangalia kitu kimepita. Angalia kwa mfano, baba amekufa, amekufa haswa kisheria, hana budi, akafufuka. Na usiulize itawezekana, wengi wamekufa na wamefufuka, ulufu walikuwa wameogopa mauti. Mungu akamwambia mutu thumma ahyahum, Mwenyezi Mungu aliwaambia kufeni kisa kawahuisha. Na ni zitu zingi zaweza kwa namna hiyo, lakini tutukue mfano, mtu amekufa ana mali, tajiri, milionia, kisa amefufuka, mali yote hawezi tena kupoa, si yake. Madamu hukumu ya mauti yalipita, kupoa ni hisani, ni wale wapende kumpa chakula, nyumba, waweza kumwambia bwana la, wewe ushakufa, huna chochote wewe. Ni sheria. Sababu baada ya mtu kuwa amekufa huwa hana tena hukumu ya kwamba yeye ana milki. Kutonesha ile mauti hukata kila kitu ambacho kimemilikiwa. Na aweza mtu kurithi asofikiriwa, na aweza kuzuiliwa mtu kurithi kwa mtu ambaye kwamba hadhaniwi kwamba aweza, lakini yote nini? Ni kwa sababu sheria imepanga. Aweza mtu kwambia sirithi kwa sababu mwanamke ana mimba, na ni haramu. Lazima mwenye mimba akadiriwe, ima akadiriwe ni mume ama ni mke ama ni khuntha ama ni kadha, mpaka dhihiri utaona. Na wakati mwingine mtu aweza kupoa hirmani ya nuksani au sangine kawa ziada kwa sababu ya mimba ile ile mimba tu yaweza kuzuia wiratha, au mimba yaweza kubadilisha wiratha. Lau watu wakarithi na bila kukadiria mimba, utaona wiratha ule umekuwa ni haramu. Hizi ni zitu tunataka tuangalie sana na tuchunguze katika faida ya kurithi ni mwanamke ambaye aliwatwa talaka, mume amemwata mke talaka mbili au talaka moja, talaka turajia, aweza kumrudia huyu, lazima ujue hurithi. Mke ameatwa, mume amemwata talaka moja mbili, bakti mume amekufa kabla ya eda, eda libado ule amekufa, huyu mke lazima arithishwe. Na ndio utaona sisi katika nini yetu hatuangalii masala haya. Ukimuuliza mtu kwamba alikuwa shamwata, ndio amemwata talaka ngapi? Ni bayin, zilikuwa talaka tatu, hana wiratha. Lakini madamu ni talaka moja Au mbili, talakatu rajia, mke lazima amrithi mume, na kinyume naye ni mke, mume naye lazima amrithi mke. Hizi tu zimepotea sana kwa sababu hatutia akilini kwa mke amekufa au mume, na ilhali uko ndani ya eda. Kama imemalizika eda, hayo yamekuwa ni masala mbaya, lakini ndani ya eda mke arithishwe, sio useme imeatwa tu, la, tuangalie alimwatwa talaka ngapi. Hii ni hukumu ambazo ziko ndani ya wiratha. Kadhalika katika sisi hutukulia kurithi ni maoni. Baada ya mtu kufa hakuna maoni. Watu waweza kusikizana, waweza usirithi, waweza kusikizana, wetu kwa hiki, wetu kwa hiki, wetu kwa hiki, sawa, lakini hakuna kulazimisha kumwambia wewe bwana, wewe ni mwanamke, mimi nitatukua hiki, wewe bwana umeolewa na mume tajiri, kwa hivyo wata tu nenda zako huko nyumbani yako mali. La, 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 mke apoe chake, mume apoe chake. Ikiwa ni mtu ni una mafungu kadhaa, hakuna kimaoni kwamba wewe umeolewa na tajiri, wewe uko nyumbani, ila mwenyewe ambie lasi tukua wewe, au nimewatia, au ni sawa, mimi naona nimetosheka. Hii ndio wiratha wa kukuokoa wewe yaumul qiyama. Zitu ambazo zimeelezwa hapa utaona zote sisi tumeziepusha, na haswa mambo ya kuandika wasia. Ni makosa kumwambia mtu alikuwa hana akili, ni makosa kumwambia mtu alitiliwa saini kinguvu, na ni makosa kwenda kumtilia mtu kidole na ilhali hafahamu, ukamlazimisha kaeka saini ukatika ghargharul maut, sakratul maut, ili upate ile mali kurithi. Na ni makosa mtu kumiliki zitu pasina kushauri wale wenye kurithi. Sio wewe ni ndugu mkubwa, wewe ni ndugu mkubwa utukue mali kwisha, ama watu wapige kelele umwambie mtu wewe tukua hiki tukua hiki. La, hisabu ni kutoka mtu kufa. Akifunga jito ule mtu akishakufa, zitu zote ziko ndani ya wiratha. Mtu amezikwa na mali, afukuliwe maiti, yatolewe mali. Yale mali yameanguka, mfuko wa zitu wa dhahabu wa pesa nini, mezikwa nayo maiti. Maiti madamu hayataghayar, itolewe ile mali yakarithiwe katika sheria ya Kiislamu, sio basi yameweza kupotea. Au mtu au yeye ni ndugu mkubwa, mara nyingi hutumika ndugu mkubwa akahutumia mamlaka kwa amri yake bila ya kuwarithisha wale wadogo, bila ya mke, bila kuangalia kwamba kuna haki gani. Hizi zote ni masulia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uangalie fungu la mke, uangalie fungu la vijana, uangalie wale ambao kwamba bado hawasikilia kubalighi, waekewe mali yao na warithishwe na wafahamishwe na waoneshwe baba aliacha kitu gani na kitu gani. Tusipofanya namna hii tutakula mali na wiratha wetu utakuwa yuhibbuna almala hubban jamma. Hii ndio kupenda mali, kula mtu kwa mali ya wiratha, mali ya haramu, mali tena kwa mapendi makubwa sana, na mtu hula lakini hula moto katika matumbo yake. Lingine ambaye limeelezwa kwa uzuri sana ni binadamu wakati wa kutoa ushahidi. Kweli ushahidi umepotea na hakuna tena haki ya shahidi, na mtu aweza kutoa shahidi pasina kuona kwamba haki iko wapi. Sawa, na wakati mwingine utaiona haki iko wapi, na ndio ukaona kadhi huyu kadhi amepewa awamiri za Mwenyezi Mungu katika hii sheria. Hawezi kusikiza ushahidi wa mtu mmoja akapitisha. Hawezi walioteta wawili, mmoja akamwambia pita, mwingine akamwambia ni ngoja nde. Ni makosa, makosa kabisa. Kadhi walioteta wawili waketishe kwenye kiti kimoja, yani mahala pamoja, waingie kwenye mlango sawa sawa, usikize lugha zao. Mashahidi wakitoa ushahidi usimrukie, usimwambie wewe ngoja, na wala usimwambie wewe zungumza wewe. Kadhi haruhusiwi kumwambia zungumza wewe, zungumza wewe. La, atauliza nani ataanda, atamsikiza ule mwenye husma, ule ambaye kwamba aliweka utesi, ule alikwenda kudai, ndio amwambie wewe zungumza tukusikie, au aulize katika nyinyi nani mwenye kesi, nani ambaye kwamba atazungumza. Lakini leo utaona ni makosa hata kikadhi, zungumza wewe, wewe ngoja ngoja ngoja, wewe toka nje kidogo, wewe twende chemba. Hizo zote ni katika ndia ambazo sheria imetukataza, sababu kadhi yeye ni kusikiza ushahidi.
Kadhi ni kusikiza na ni haramu, ni makosa kutoa hukumu ya mmoja kabla ya wapili. Hakuna sheria. Na ndio leo ukaona mara nyingi watu hurithishwa mali si yao, mara nyingi utaona huatishwa mtu, mara nyingi utaona mtu uko ndani ya eda si eda, mara nyingi utaona mtu talaka haikupita imepita, kwa sababu kadhi husikiza upande mmoja. Akisikiza hutoa hukumu, na sheria lazima asikize huku, asikize na huku, angalie hukumu ya huku, angalie na huku, asikize na mashahidi, hapo ndio atoe hukumu. Na wiratha huenda namna hiyo hiyo, nani amestahiki, nani ambako sio ndugu mkubwa, sio ndugu mkubwa, siye mtu mwenye cheo, la, una ndugu wangapi? Baba yenu alizaa vijana wangapi? Wengine wako wapi? Hawa vijana namna gani? Mpaka ile mali yarithiwe kwa namna ya hukumu itakikanayo. Sababu wiratha kama alivyosema al-Agh Said Saleh kwamba ni hukumu, ni ilmu aliyoitaja Mwenyezi Mungu, si maoni ya watu. La, ndiyo ilmu kubwa iliyoelezwa wazi na zaidi kwenye Qur'ani. Hata swala haikuelezwa zaidi, hata zaka, hata saumu, hata hija. Lakini angalia wiratha, utaona sudusi, utaona rubu, thumunun. Sababu gani? Sababu Mwenyezi Mungu lao alimwatia mtu maoni hangetoa, wale ahlul furudhi wangalikosa. Kwa hiyo ni elimu ambayo itakana sisi tulioko hapa ulimwenguni ambao tumerithi kimakosa au tumemiliki au tuna majumba au tuna magari au tuna ziwanda au tuna zitu, ambao tuna ndugu zetu au tuna wake wale watu wa baba zetu. Pengine wewe ni kijana, babako alikuwa na wake wanne, wajulie wote wanne. Au babako alikuwa una vijana hawako hapa, huishi mji mwingine, wajulie. Ukifanya namna hii utakuwa mali yako ni ya halali na hufai kusitasiri. Pengine kuna ploti waijua wewe tu, ama kuna nyumba babako alikuonesha wewe tu, iko nchi ya ng'ambo, hakuna ijuao. Ile yote lazima ueleze na lazima irithiwe. Ukiwa hukufanya namna hii ni khiana katika wiratha, na ile faraidh imekwenda kimakosa, imepungua. Kinachogawanyika kitagawanywa, kinachokuwa ni kiwanda kitapigwa mafungu, kitu ambacho waweza kugura kitagurishwa, hakiwezi lakini kila kitu kiwekwe, hata kama ni shilingi, hata kama ni shilingi lazima ingie kwenye wiratha. Hata kama kitu hakigawanyiki kitasimamishwa, ima huku chapungua ama huku chazidi ama huku itakuwa ni kukubaliana kupanana. Hii zote ni elimu ndefu, lakini lazima Waislamu tukipata darasa namna hii, hizi ndio zitu zimepotea na hizi ndio zitu zimeleta hatari katika ulimwengu, na ndio fitina kubwa iko kwenye mali, na ndio utaona kesi nyingi ziko kwenye mali. Na tumekosa Waislamu nidhamu, twenda kwa majaji, twenda kwa mawakili, watu kimbia kwenye Uislamu, kwenda kwa kuzengea jaji, wakili, urithishwe ili upate mali mengi, ili ule jaji itakuhukumia. Hakuna wiratha kwa jaji, hakuna wiratha kwa wakili wala kwa jaji. Wiratha ni Qur'an, wiratha ni maneno ya Mtume Muhammad, wiratha ni ashabi, namna waliokuwa kirithi. Lakini kwenda kotini, kwenda wapi, ile ni kuipotea haki yako na kuikimbia ile haki. Inshallah, kitu kikubwa ni sisi tuwe na fikra na tutengeze yale maisha yetu ambayo yatatusaidia ili tupate kujenga ule mujitamai katika darasa namna hii, na ndio darasa muhimu za kutufahamisha sisi maisha yetu tunayokwenda, ili kila mtu apate kurudi nyuma, apate kuelewa zile kasoro na tupate kuelewa haki ya huyu na haki ya huyu, mpaka turudi kwa Mwenyezi Mungu. Na hatuna dhima, sababu dhima tukiwa nayo tutakwenda kuadhibishwa. Lakini Allah atufahamishe inshallah, atupe kheri inshallah, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, ajalie masikizi yetu ni masikizi ya kutumia na ya kunufaisha, na tuelewe tunayoambiwa. Wallahu wa rasuluhu a'lam, wa jazakumullahu khair.
Fatiha.